Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kikao ambacho kimeweza kukaa na kamati ya maadili ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kuhusiana na kujadili mambo makuu mawili, ambapo kikao hiko kimeweza kukaa kujadili kuhusiana na mchezaji Bernard Morrison kuondoka ndani ya kikosi cha Simba. Bila kusahau kwa upande mwingine, kamati hiyo imeweza kukaa kujadili ugomvi uliotokea baina ya kocha Pablo Franco Martini pamoja na mchezaji Mzambia Clatous Chama. Ndani ya ajenda hizo mbili ambazo zilikuwa zikizungumziwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kuhusiana na baadhi ya viongozi kuwa upande wa mchezaji Bernard Morrison, kwa nini aondoke ndani ya kikosi cha Simba ama uongozi kumsimamisha kuhusiana na masuala ya utovu wa nidhamu, ikiwa bado klabu hiyo ya soka ya Simba ina michezo mingi ya ligi kuu ya NBC. Bila kusahau klabu ya soka ya Simba bado ina nafasi ya kulitetea taji la kombe la Azam Sports Federation Cup wakiwa hatua ya nusu fainali. Sasa kwa nini mchezaji Bernard Morrison ambaye alisajiliwa na uongozi wa Simba apewe mapumziko ya muda mrefu ambayo yataikosti klabu ya soka Simba? Kwa sababu ukiangalia mchezaji Bernard Morrison ni mchezaji ambaye ana umuhimu sana ndani ya kikosi cha Simba. Sasa majibu ambayo ameweza kutoka ni kwamba uongozi huo umeweza kupitia na kuangalia tuhuma ambazo Bernard Morrison alikuwa zikimkabili kuhusiana na swala la utomvu wa nidhamu. Kwa hiyo kwa upande mwingine uongozi wa Simba huenda ukaja na majibu ya kumrejesha mchezaji Bernard Morrison kabla hata ya kufikia ile muda ambao aliweka, kwa sababu Morrison aliweza kupewa mapumziko mpaka msimu ujao. Sasa kwa upande mwingine huenda sasa hivi shauri hili likasikilizwa kwa umakini na kocha Pablo Franco Martini akamrejesha ndani ya kikosi cha Simba, kwa sababu ukiangalia ni mchezaji ambaye ana umuhimu sana, ni mchezaji ambaye ameisaidia Simba katika mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika katika kombe lile la shirikisho. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana umuhimu sana. Kwa hiyo Simba wanakwenda kulifanyia kazi hili na watakuja na majibu ya kumrejesha mchezaji Bernard Morrison ndani ya squad ya Simba. Sasa turudi katika kikao hiki ambacho ajenda kuu ilikuwa ni kuhusiana na mchezaji Clatous Chama the Triple C Mwamba wa Lusaka kuhusiana na hatima yake ndani ya kikosi cha Simba. Ifahamike kocha Pablo Franco Martini aliweza kumsimamisha mchezaji Clatous Chama katika kikosi cha Yanga Sports Club kwa sababu ya utomvu wa nidhamu. Mara ya mwisho Chama kuonekana akiwa uwanjani basi ni mchezo wa Yanga dhidi ya Simba uliochezwa tarehe 30 ya mwezi Aprili mwaka 2022. Kwa hiyo Chama alitolewa katika kipindi cha kwanza kutokana na swala la kuongea katika vyumba vya kubadilishia nguo, huku kocha Pablo Franco Martini akitoa maelekezo. Kwa hiyo Chama kama alizarau fulani hivi, kwa hiyo kocha akaweza kumsimamisha. Sasa kocha huyu aliweza kukaza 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 kuto kumwachia Chama acheze, na sasa uongozi wa Simba ukaweza kukaa kikao na kujadiliana kumweka Chama pamoja na Pablo. Hatimaye kocha Pablo Franco Martini ameweza kumsamehe mchezaji Clatous Chama na ameweza kumrejesha katika kikosi cha Simba aendelee kufanya mazoezi na wachezaji wenzake. Na taarifa ambazo tumeweza kuzipata, Chama huenda katika mchezo wa Simba dhidi ya Azam akawepo uwanjani, lakini ni 50% kuwepo, 50% kukosa mchezo huo, kwa sababu bado kocha ataangalia match fitness yake. Lakini tayari mchezaji Chama ameweza kurudishwa katika kikosi cha Simba mara baada ya viongozi wa Simba pamoja na kocha Pablo na Chama kukaa na kuongea kumaliza tofauti zao. Lakini mara baada ya Chama kusamewa na kocha Pablo Franco Martini kupitia ukurasa wake wa Instagram, Chama ameweza kuongea kuhusiana hivi ambavyo vimetokea baina yake na kocha. Chama amejiposti yeye mwenyewe, kisha kwa chini Chama akaandika hivi kwa ujumbe wa Kiingereza: "Some will hate you for being right and some will love you for being wrong. The decision is your end." Akimaanisha kwamba kwa tafsiri ya lugha ya Kiswahili anasema wengine watakuchukia kwa kuwa upo sahihi na wengine watakupenda kwa kuwa umekosa. Uamuzi ni wako na uamuzi uko kwenye mikono yako. Yaani ujumbe huu wa Chama akimaanisha kwamba wengine watakuchukia kwa kuwa upo sahihi na wengine watakupenda kwa kuwa umekosea. Kwa hiyo uamuzi upo kwako wewe. Ni maneno mazito hayo, ukiyatafsiri kwa undani zaidi, basi hiki ni kijembe kizito ambacho kimeandikwa na mchezaji Clatous Chama mara baada ya kurudishwa katika skwadi ya Simba Sports Club. E bwana, nenda eneo la comment ka comment mara baada ya Chama kurudishwa katika kikosi cha Simba. Taarifa hizi umeweza kuzipokea vipi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.